Kwa heshima kubwa tunasimama sote, tunafungua Biblia zetu katika Injili ya Luka sura yake 17 mstari wa 11 mpaka 19. Tafadhali, kama hauko mgonjwa, shimama, kamata Biblia. Tunasoma Injili kama ilivyoandikwa na Luka sura yake 17 mstari wa 11 mpaka 19. Karibu msomaji.
Biblia inasema hivi, Injili ya Yesu Kristo kama alivyoandika Luka 17:11 mpaka 19. Ikawa walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita kati ya Samaria na Galilaya, na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma. Wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, "Ee Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu." Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda, walitakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu, akaanguka kifudifudi miguuni pake, akashukuru. Naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Amina.
Amen. Unaweza ikala unashangilia neno la Mungu. Luc chapitre 17 verset 11 jusqu'à 19. Jésus se rendait à Jérusalem, passa entre la Samarie et la Galilée. Comme il entra dans un village, 10 lépreux virent à sa rencontre, se tenant à distance et élevant la voix en disant: Jésus, Maître, ayez pitié de nous. Dès qu'il y vit, il leur dit: allez vous montrer au sacrificateur. Et pendant qu'il y allait, il arriva qu'ils furent guéris. L'un d'eux, le voyant guéri, revenu sur ses pas, glorifia Dieu à haute voix. Il tomba sur sa face aux pieds de Jésus et lui rendit grâce. C'était un Samaritain. Jésus, prenant la parole, dit: Les dix n'ont-ils pas été guéris? Et les neuf autres, où sont-ils? Ne s'est-il trouvé que cet étrange pour revenir et donner gloire à Dieu? Puis il lui dit: lève-toi, va, ta foi t'a sauvé. Amen. Alléluia. Kwa majina benye bakukua hapa katikati ya juma, naitwa Riziki Munongo Stefano, niko baba batoto 10 na bijikulu 10 na mke mwa mzuri sana ambaye Mungu amenipatia. Shimama madamu. Unaweza geuka kule wakuone, hauko wa mubaya kama. Pamoja na huyu mke wangu leo tuko tuna realize 42 ans ya mariage na batoto 10 na bijikulu 10. Natoka ku kanisa la 8e CEPAC Philadelphia Chiriri, niko pasteur na evangeliste. Niko na moyo wa shukrani kwa mchungaji wenyu na baraza la kanisa ambalo waliona ni vema kwamba nihudumie kanisa hii juma. Mimi niko mwinjilisti papa, sitakuichika. Ukiniima mazabau, mimi nakutia kuliste noire ya baenemi ya injili. Ukinipa mazabau unaniuza, manake unakuwa ndugu, unakuwa rafiki, unakuwa yote. Chukunipa mazabau haiko lift, ni heshima yenye wewe unapasula mroho yako kunishimamisha mbele ya watoto yako. Na ile heshima na mimi naiheshimia kabisa. Vraiment mchungaji, Mungu akubariki. Mama, Mungu awabariki.
Bazee ya kanisa, Mungu awabariki kwa kukubali kunipa hii mwaliko. Nami niko mwinjilisti, ukinipa madhabahu ulisha risquer. Chukuko mimi nasema hapa benye utabakia una corriger miaka. Lakini kama unanipa madhabahu, maana ulisha gagner confiance, unasema ni bouche autorisée. Benye bitakuya pitisha tu mupanga kwetapita. Bibatalumia ndabakia na batunza. Mchungaji, Mungu akubariki. Haleluya. Nashukuru kanisa lote, muda wa juma mzima mulikuwa hapa, muko munangoya. Nilianza safari tangia lundi kutoka Lubumbashi na nilifika mercredi. Mulikuwa tu muko hapa, muko mnaniombea, na ile maombi yenu ilifanya nifike saa sauf. Mwa hii barabara hapa muko mateso mingi, kutoka tu hapa hapa Kamanyola kuona Uvira, muko mateso ya kila aina, lakini Mungu alitaka tufike kwa maombi yenu. Mungu awabariki. Leo tuko tunafanya tunaanza atterrissage ya kufunga mkutano wetu. Mimi nataka wewe mwenye uliingia asubuhi ya leo usikie sababu ya nini Mungu alinileta hapa. Kichwa somo letu nasema kuvikwa uwezo kutoka juu. Ndio kichwa somo letu. Tulianza kujifunza nao tangia siku ya kwanza mpaka tutamalizia magharibi ya leo. Kuvikwa uwezo kutoka juu. Neno moja katika ile yote nilisimama hapo nikasema Roho Mtakatifu amenifunulia nitembee na Injili. Niko nakuya hapa, niko natokea masafari. Mwa hii mwaka mimi natoka Bujumbura, mwa hii mwaka nilikuwa Zimbabwe, mwa hii mwaka nilikuwa Kinshasa, mwa hii mwaka mimi natoka Lubumbashi na kuya hapa. Hivi niko namaliza hapa, kesho tunaenda anza mkutano Kamanyola. Hii ujumbe Mungu ananiambia niibebe haraka. Kwa nini nibebe haraka? Mungu ameniambia nitayarishe Bakristo bakuwe tayari kwa sababu ya uamusho mkubwa ya kunyakuliwa kwa bibi harusi. Haleluya. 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 Nitayarishe Bakristo sababu ya uamusho mkuu wenye menaanza. Juu ya nini? Uamusho inakuya ni kutayarisha kunyakuliwa kwa kanisa. Mtu mwana anasema amen. Na kila uamusho Mungu anavikaka watu uwezo juu ile uamusho ipate ampleur yake, ifikie mipango ya Mungu. Mtu mwana anasema amen. Uamusho haiko kitu yangu, uamusho ni kitu kia Mungu. Na Mungu hawezi kukutumia muamusho na ya kuvika. Mtu mwana sema amen. Mtu mwana sema amen. Tukasema Yesu alibambia mungoe Yerusalemu. Bangoe nini? Bangoe bavikwe uwezo kutoka juu. Walipovikwa uwezo bakakuwa vyombo vya uamusho kwa kufungula makanisa. Na makanisa meyala dunia mzima, sababu benye Mungu alitumia kwa yule uamusho walivikwa uwezo kutoka juu. Sifa kwa Bwana. Sasa hapa njo kwenye niko mimi nataka uandike hii maneno machache mbele siyaendelea sana. Mungu ameniambia nipeleke ujumbe wa makanisa. Zaidi benye biko cible hii ujumbe ni bajene kuanza ku miaka 30 na kupanda. Bajene ya miaka 30 na kupanda. Na mimi nataka na mimi nibaoneshe experience yenye Mungu alinionyesha. Kila mwenye iko humu, mwenye iko na 20 mpaka ku 40 basimame. De 20 à 40 basimame. De 20 à 40. Hapana maisha fika ku 50. De 20 à 40. Na bote biko chini ya 20 basimame. 19, 18, 17, 15 tusimame. Donc tunatoka kule de 12 mpaka de 20 kuendelea mpaka ku 40. Mchungaji unaangalia, shimama uangalie kama unaweza weza sabia, sio kama utaweza. Uangalie wanashimama. Kisha uangalie wanaikala. Uone banani ndio mingi. Mnaweza kuikala. Tukamate de 45 à 65 bashimame. De 45 à 65. De 45 à 65. Unaona? De 45 ya 65 njo shie hapa, na mimi niko mwabale benye bashimama de 45 ya 65. Unaona kama shie tuko bachache. Njo Mungu ataniambia hivi, shie ni bakochi. Amen. Shie ba 45 mpaka 65 tuko bakochi. Tunataka koche aba ba jeune benye Mungu ameleta, sababu mpango yote ya Mungu yenye ilifaulu ilianza na vijana. Mungu ndio anasema vijana wataona nini? Maono. Na wazee watalota nini? Ndoto. Ile ndio mpango ya Mungu. Sasa kabla sienda mbali, inafaa uangalie, uanze andika hii maneno. Kila mwenye kuna biki, hapana lomba ya mwenzako kama una, usiderange mwenzako, ngua sana maliza anakudefu. Ambia mwenzako fuata vizuri. Kwangu haiko vitu ya haleluya, amena, haleluya, amena. Mungu atakuinua. Mungu atakuinua. Aye. Kuinua ya Mungu iko na principe. Mungu atakuinua, sema amen. Utaenda Amerika uyakuwa hata na visa. Hauna hata passport. Utaenda Amerika. So unaenda Amerika uende fako ni. So unafika États-Unis ufanye. Mungu atakuinua, utaenda Angleterre. So unafika Angleterre, unasema kuko nini? Kuko tu jua na mwezi, busiku na mchana. Banatushinda tu matale yenye yendaki. Ndio tu banatushinda matale yenye yendaki. Délestage kwa kwa. Mais ça utafika hapo. Utajuza ndio Angleterre ndio hayo. Goudron tu ya noir ya kuangara ndio banatushinda. Hakuna mtu anasema amen. Andika hii maneno. Haleluya. Mwa hii kanisa Mungu atainua watu katika huduma ya kiroho. Mwa hii kanisa mutakuwa watu wenye Mungu atavika uwezo ya kufanya miujiza. Yaani kuna watu humu wenye biko humu déjà, benye Mungu alishajichagulia, atabavika vipawa vya miujiza. Mutakuwa najiuliza huyu naye alitoshaka hii wapi? Mwa hii kanisa Mungu alishajichagulia watu benye anataka avike kipawa cha miujiza, ishara, unabii, injili. Bale batu biko humu déjà. Kama uko miongoni mwao sema amena. Batu batakuya hapa busiku na mchana kuya kutafuta vipawa. Na hii maombi ya vendredi yenye mulifanya hapa, mutakosa kwe mutatia batu, sababu Mungu atamwanga kipawa hapa. Bamama, bakaka, badada na bababa, mujiweke tayari, sababu Mungu anataka batumia kwa kurudisha heshima ya kanisa yake. Kanisa adresse yake ni miujiza. Kanisa adresse yake ni uponyaji. Kanisa adresse yake ni ishara. Kama kanisa hakuna miujiza, hakuna ishara, manake ni dépôt. Kanisa ijulikane kuma tapis rouge, haijulikane kuma couleur. Kanisa inajulikana kwa vipawa na miujiza na ishara. Ile ndio inaitwa kanisa la Mungu. Na Mungu amenituma niambie vijana, niambie badada, niambie bababa, niambie bamama, kila mtu ajiweke tayari, sababu Mungu anakusudia kutumia mtu mwenye anapenda kwa saa anapenda na kwa siku anapenda. Usishangale mwaba tu unaona benye abana gisi, unaona tu bengine bayue omba. Utashtuka hapa watu wanaanza tetemeka mikono, anawekea mkono kilema hivi na kilema anatembea. Utashtuka hapa wanaanza kia kuuliza ule mtumishi wako fulani anakuwa wapi? Hapa Mungu atamwanga vipawa hapa mpaka watu watakuwa na vipawa vya unabii. Mungu atamwanga vipawa hapa mpaka watu watakuwa na macho, macho ya Mungu. Mwa hii kanisa kuko watu be Mungu atapatia macho. Maki Mungu unaangalia mtu hivi unamwambia vyote vyenye Mungu aliweka yeye. Mtu mmoja aseme amena mara tatu. Ongeza tena amena mara tatu. Ongeza tena amena mara tatu. Mwa hii kanisa Mungu atainua wainjilisti wa nguvu sana. Mwa hii kanisa mtakuwa wainjilisti ya nguvu. Akisimama kuhubiri hapa, Mnajiuliza huyu alishuka mbinguni, alilala mbinguni. Mwa hii kanisa mtakuwa mahubiri ya nguvu. Ongeza amen. Ile ni sehemu ya kwanza yenye Mungu atafanya mwa hii kanisa yenu. Mtu mmoja aseme amen. Ya pili, Mungu atainua mwa hii kanisa batu be batatumika mu gouvernement, ba député national, ba député provincial, ba parlementaire, ba sénateur. Mungu atainua batu katikati yenyu mpaka mu niveau ya présidence. Mwa hii kanisa mutatoka mo ba conseiller présidentiel, mutakuwa ba conseiller spécial à partir ya Kinshasa. Biko humu. Sema amena. Ongeza tena amen. Mwenye Mungu alichagula, hakuna siku alimletea unabii. Alikuwa tu nyuma ya makondoro. Vile vile tu ulikata ile mulango ukaingia hapo na Mungu akanileta. Mimi nakia nikwambie, jitayarishe. Uko deja candidat mshua ya Mungu. Mwa hii kanisa batu wajitayarishe. Juu Mungu atachagula wengi katikati yenyu, sababu Mungu ni Mungu wa mission. Kuko wenye Mungu anamaliza nabo mission, sasa anatapandisha wengine kwa ile maposte. Mtu mmoja aseme amen. Mwa hii kanisa Mungu atainua watu katika huduma ya serikali, kuanza ku gouvernement national mpaka ku gouvernement provincial. Mwa hii kanisa mutakuwamo ba sénateur, mwa hii kanisa mutakuwamo ba parlementaire, mwa hii kanisa mutakuwa batu batatumika mu gouvernement. Mtu mwana sema amen. Kama uko pale ongeza tena amen. Kama uko pale ongeza amen. Watu watatu benye Mungu atainua. Mungu atainua mwa hii kanisa batajiri bapya. Ambia mwenzako nouveau riche. Mwa hii kanisa Mungu atainua mo watajiri wapya. Usitafute algebre, usitafute bitakuya. Mungu atainua batajiri mwa hii kanisa. Na ile crise yenye uko nayo na Mungu anakuleta mu kanisa. Wi kama kwa Mungu anakuprepare hapo. Vile tu likate ile mlango na ulikiwa wa miguu hauna hata 1000 francs ya kulipa moto. Yua kama uko candidat wa kitu kikubwa. Hakuna mtu anasema amen. Ongeza tena amen. Mungu atainua batajiri mwa hii kanisa benye Mungu atapatia mali na pesa juu ya kuondoa aibu ya injili. Ça, il ne faut pas jamais oublier. Hakuna injili bila pesa. Mwili ya Yesu ilibakia kumsalaba mchana yote. Damu ilishamshuka kukinywa na mumapua, balipiga bilonda ilishakauka. Mwili kabakia kumsalaba. Mwenye aliitosha pale haiko muombaji, haiko mwinjilisti, haiko mtume, haiko nabii. Mungu ataleta mutu Yusufu wa Arimathaya, tajiri. Mwa ile butajiri yake akaimpose gouverneur, gouverneur akampatia ile maiti, akazika maiti ya Yesu kwa heshima. Mungu ameniambia niseme na kanisa, shetani amejinyang'anyia batajiri, amefanya batajiri bakuwe bake kusudi injili ipate haya. Na mimi Mungu amenituma nikuulize hivi. Uko na bisikia Sasa wenzako biko nenda toa sadaka, wewe unekala kukiti hautoe kitu. Unadhani unaweza ni kawaida. Mwanaume tu saa wewe na ile koti unavala, unashimama unaenda toa sadaka 1000 francs. Unapita tu hapa na 1000 francs. Mungu anaangalia kiatu unavala, anaangalia koti unavala, anaangalia cravate. Mimi unashimama hapa. Hapa njo kwenye Mungu anaikalaka. So natoa 1000 francs hapa. Uko unajenga ufalme wa babako wala uko na huo ufalme wa babako? Niambie mwenzako, mimi nasikia visirani. Mwanamke tu saa wewe ulishaki unajitengeneza, ulipiga kama ni grand grand bijou, tilo, kiatu, meso na kiatu na kiatu wa 2000 francs. Mungu naye ananiuliza Mungu huyu iko na zika injili wala iko na fufula injili? Ndio Mungu ameniambia niseme na kanisa, watu wajiandae. Mungu anataka bariki watu pesa.
Pesa zenye Mungu atakupa hazitakubeba mbali na Mungu. Mais pesa ze Mungu atakupa ni juu ya kuondoa aibu ya Injili. Ameweza kukuondoa aibu ya Injili. Ameweza kukuondoa aibu ya Injili. Haiko za kuuza makoti, haiko za kuuza mabiju, haiko za makerli. Hautaondolea Injili haya kumwili yako. Injili utaondolea haya hapa. Muko na mkutano ya siku 21, 31. Kisha hii mkutano, mchungaji wenyu iko na andaa ingine mkutano, iko na andaa ingine mkutano. Mpime kuwaza gharama ya kutosha mhubiri Kinshasa kumulipia bia kuya hapa. Si kama muko wa masikini. Bo, atakia fani. Atakia fani nini? Kama wewe uko mwa kanisa na muyomba wako ni maskini, uko tunachomoka. Kama chef coutumier yako ni maskini, uko tunatoweka. She tuko humu sababu baba yetu yeye peke alituambia alijifanya masikini kusudi mimi na wewe tukue banani? Akoso iko inaandikwa. Wakorinto wa pili sura 8 mstari wa 9. Wakorinto wa pili sura 8 mstari wa 9. Soma ta français. Sura 8 mstari wa 9. Français Swahili. Mstari wa 9.
Inasema hivi.
Inasema hivi.
Mstari wake wa 9. Okay. Inasema, maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu.
mumejua Oui.
Ingawa alikuwa tajiri. Ili kwamba ninyi mupate kuwa matajiri kwa umaskini wake.
Ili kwamba ninyi
Amen.
Nani kuna Biblia français? Ongeza sauti. 8 9. 8 9.
Connaissez la grâce de votre Seigneur Jésus-Christ, qui pour vous s'est fait pauvre des riches qu'il était, afin que par sa pauvreté, vous vous fussiez enrichis.
Des riches qu'il était,
Amen.
Fanya mkono ya kuume hivi. Sema bumaskini siko ndugu yako. Bumaskini siko wa mjamaa yenu. Bumaskini siko ndugu yako. Tangia sai mimi natangaza, achana na mimi. Shangilia kwa makofi. Haleluya. Shie bamushi na barega tulisomaka français na retard. Mais mzungu alipita Bushi akaenda Burega enda tafuta kuoro. Sana fika pale Bwaungu kuko muteremko wanaita Mujangala. Unaona? Akaandika pale mise en garde na couleur ya jaune na bleu. Kwa unatoka tu Bwaungu hivi ile pancarte ilikuwa kama droite wanaandika hapo mise en garde. Sasa bamushi sasa banabeba chumvi kule Burega na Ndagara banasoma mise en garde, banasoma Mujangala. Ulimkutana pindi mkutana Mujangala. Juu hayu yake français. Sasa nafika kule anaambia Barega, mulikutana na ile mtu gari ile mtu tulikutana na ile mtu gari Mujangala. Murega na anakuya anajua tu kuna kwa kilima mama anataka Mujangala. Sasa angalia pale hayue français anasema ah Mujangala. Sasa kama phrase inapoteza valeur yake na watu wanakufa. Ile kilima iko na malukumba ya 90%, 80%. Banambia chauffeur so natoka Bwaungu kwa ile mteremko usidanganyike. Inafaa na redresser vitesse. Kwa ulikuwa mu troisième unatia mu deuxième, unatia mu première, moto kidogo ushuke ukamate ile malukumba. Mais ukishuka na troisième mwele lukumba na weye na mutugari hamutafika Tubimbi. Sasa juu ba chauffeur barega na bamusha baisoma banatu Mujangala banawaza kose ni kilima moya ya oro. Tu anashuka pale na troisième sana nataka mata lukumba, batu walishia kule mpaka siku walipata mtu mmoja alimwambia ikwake Mujangale na kwaka mise en garde. Make kulikia na vitesse na fona redresser uanze shuka na première. Na hii message inakuya kwako kama mise en garde.
Mimi najua kitu kenye hautasahabu njo hiki. Kuinuliwa ni kitu kingine. Injili ya maskini na injili ya tajiri iko tofauti. Injili ya mwenye iko njala na injili ya mwanashiba iko tofauti. Injili ya mwenye anatoka mnyumba ya mbao na mwanatoka mnyumba ya etaji iko tofauti. Ile mimi nakwambia. Tena usifanye muzaji, mimi mwenyewe niko nasema na wewe, mimi natoka wapi? Chimbunda Kamweze kule Ruvumba jo nilikala Kenza. Hivi vitu Mungu aliniambia havyo. Niko parmi bahubiri ya CEPAC benye Mungu alichafikisha munivo yenye mimi nafanya na mikutano mustade yenye haiko mimi ndio niliorganize. Jana nilibambia mwenye ko mbele yako haiko asipartra. Mungu amenifanyia muujiza moya ya kunikorije kusudi nikuwa mhubiri mwenye hana complexe. Nimekula kumeza moya na presida, hapana mara 10, hapana mara 20. Hapana presida wa korali, hapana presida wa papa, raisi. Hapana limo, hapana mara 10. Mimi najua mhubiri mwenye iko na hubiri na iko na $1000 mfuko, injili yake inakuwa kai. Na mimi na mhubiri mwenye iko na hubiri na mfuko iko Kristo anakuwa kai. Mimi najua. Mimi najua. Mimi na mhubiri mwenye hawezi kukubariki ni mwenye lala njala. Nyie mtalainiwa, nyie. Pale pale tu kama huyu iko crise, sasa anatuona sasa vile shindo tumfaa crise. Mbele mhubiri apande kwa madhabahu na muulize kuna kuambia mfuko. Asikie tupandisha laana kwa madhabahu. Kuna mtu kuna waza kama Mungu akimupa franga manake anamlaani. Mungu akikupa franga manake anakubariki. Franga za Mungu anakupa haziko za kujivuna, ni za kuondoa nini? Aibu ya injili. Na ndio maana niliweka insistance. Tuko na bamama baporo benye banajua kama mwanamke akigusa franga akamatikake tena. Ile ni bushenzi, ni bupagani, ni mapepo. Unaweza kuwa na milioni ya dolari na unabakia mwanamke wa heshima. Ile terme wanaitembeza hapa, na tuko napigana nayo sana, napigana nayo sana. Tena mimi naipiga sana hapa, kuipiga sana hapa. Hakuna bahati mbaya peti. Sasa vile kuna mwanamke mwenye hawezi yua kumultiplier franc, uko na bahati mbaya utakufa mbio. Ulipe Regideso, ulipe SNL, ulipe Minerval, ulipe upane na ration, kisha muuzina na nguo na kisha mpatie na za kushonesha libaya, hautafikisha 60. Lenye mwenzako alipiga rangi kumakucha, akapiga rangi kumidomo, anatandika kujua. Wewe ndio unaanza njia, unarudia 20h, 19h, ndio unarudia na 20,000 francs. Ndio akimbia aende tafuta atatafuta, kisha bahati mbaya anakulomba na za makala. Unakufa. Unakufa. Biblia inasema Mungu akasema si vema huyu mtu awe, nitamfanyia nani? Niulize mwenzako, uko msaidizi wala uko kaburi? Mwanamke wa mzuri, wa mpole, mnyenyekevu ni mwanamke mwenye kuzalisha franga. Shetani ndio aliuwaka usaidizi, akafanya mwanamke akuwe bila usaidizi. Makati usaidizi unakufa, unakuwa tonneau vide. Biblia inasema mwanamke mwema ni kama merikebu ya nini? Ya biashara. Ilete chakula chake kutoka wapi? Mbali. Moyo wa mume wake inafaa nini? Inamwamini. Na watoto wake wanamuita heri. Wewe bakuita heri kunini? Ikuzunguruka zunguruka tu mumafiga, kuzunguruka musalo. Banamuke biko Turki, banamuke biko Chine, banamuke biko Dubai, banamuke biko Nairobi. Sai biko nagongesha mavisa. Meweye lolianza sukula vyungu tatu. Vyungu tatu ndio lisukula mchana moja. Tunajiuliza kuna fani. Na bidi mwenzako mimi nasikia visirani hivi. Niongeze hii neno, mimi niongeza tena mzuri.
Hakuna dollar masculin wala dollar féminin, haikuwake. Hakuna onction masculin na onction féminin. Hii kanisa lazima tukuwe na bamama batajiri, tukuwe na bababa batajiri, tukuwe na bagarçon batajiri, tukuwe na bafille batajiri. Hapana olewa sa vile mamako aliolewaka. Mamako aliolewaka kenda kwa muzigo ku babako. Wewe usiende kwa muzigo ku bwanako. Olewa huko nagusa pesa. Olewa huko médecin. Olewa huko architecte. Olewa huko ingénieur. Bale ba garçon be banaogopaka kuoa bafille balisoma, biko na complexe d'infériorité, biko na complexe ya Kirega na complexe ya Bamushi. Mise en garde, ameweza ku mise en garde. Ameweza ku mise en garde. Ndio maana hii mafundisho mise en garde. Mise en garde. Maana hapa mimi nataka nikupeleke mwa ile dimension yenye Mungu anakutayarishia. Mtu mwana anasema amen. Mtu mwana ongeza amen. Kama unasoma Biblia français, 1 Corinthiens chapitre 15 verset 10 inasema je suis ce que je suis par la grâce de Dieu. Uliona kule? Vile ndio wanaandika. Ndio wanaandika. Je suis ce que je suis par la grâce de Dieu. Angalia mzuri, ni verbe être conjugué au temps présent. Usinikorija tukusoma na wewe. Nikirata article unatia hapo. Niambie wenzako mise en garde. Je suis ce que je suis par la grâce de Dieu, iko verbe être conjugué mu temps présent. Ni kusema kama unaweza conjuguer mu temps présent, unaweza conjuguer na mu temps passé. Kama unaweza conjuguer mu temps passé, unaweza conjuguer tena mu temps futur. On peut partir. On peut commencer. Ce que j'étais, ce que je suis et ce que je serai, tout par la grâce. On peut commencer. Ce que, ce que et ce que, tout par la grâce. Gisi nilikuwaka, gisi niko na gisi nitakuwa, yote ni neema ya nani? Ambia mwenye karibu yako niangalie bien. Tafuta alama utanijuu yako hapo. Mwambie niangalie bien. Utafute alama utanijuu yako. Jukisha hii mkutano Mungu atatimiza vyote vyenye vilisemwa mubinywa ya watumishi kwa hii madhabahu. Kisha hii mkutano Mungu atamwanga vipawa, atamwanga karama, atamwanga baraka kwa kila mtu. Mtu mmoja aseme amen. Profite kusalimia ministre mwenye karibu yako. Mimi nasema profite usalimie ministre mwenye karibu yako. Juu kesho sana rudia hapa, alishakuya na escorte, utashindwa kumsalimia. Salimia député mwenye karibu yako. Salimia premier ministre mwenye karibu yako. Salimia première dame mwenye karibu yako. Kesho usisikie haya kunisalimia. Mtu mmoja aseme amena. Ongeza tena amena. Ongeza tena amena. Niko nasema hivi, kwenye neema ilitutosha na kwenye natufikisha hatufanane na kwetuko naenda. Kwenye neema iko natubeba hakufanane na hapa kwetuko. Hii kanisa uko naona sai haiko njo kanisa mu 2030. Mimi nasema hivi, église ya transformation ya 2030, kama weye haukomprendre message sai, benye batakuya inji batakutosha kukiti. Juu Mungu hatakuwa na Mungu hatachunga na chunga chunga mamaiti mukanisa, batu bazima babakie inji. Uko naimba mwa chorale leo mu 2000, mu 2026. Tengeneza sauti yako bien, tengeneza juu benye Mungu analeta kwa hii transformation. Utazala kwa simba malaika walitoka mbinguni. Mungu anajiletea wanaume, Mungu anashiletea bababa, anashiletea bakaka, anashiletea bamama, analeta batu hapa. Iko siku tengia hapo nauliza pale nje, ile mtu gari ni ya nani? Wanakuambia ni ya shemasi mule. Unaangalia mtu gari haifanane shemasi. Niko naambia mtu mwa Mungu atakubariki. Naambia mtu mwa Mungu atakubariki. Niko naambia mtu mwa Mungu atakubariki. Ongeza tena sauti. Ce que j'étais, ce que je suis et ce que je serai, tout par la grâce de Dieu. Unasikia pale? Andika neno la kufuata. Neema ya Mungu ni bike ya kimungu kwa kuandika historia ya mupya ya mutu na jamaa yake na kizazi yake. Hakuna mtu anasema amen. Neema ya Mungu ni bike ya kimungu kwa kuandika historia ya mutu na ya watoto yake na ya uzao yake. Yaani kama Mungu analeta neema yake kwako, anakiandika historia ya maisha yako. Hakuna mtu anasema amen. Anakiandika nini? Histoire. Juu Pilato anasema byenye niliandika bilisha na hakuna kuvigeuza. Mimi nakia nikutangazie, kisha hii mkutano kuko histoire mupya yenye Mungu anaandika kwa maisha yako. Histoire yako mupya yenye haifanane na jamaa unatoka amo. Histoire mupya yenye haifanane na kabila yako. Wewe utakuwa na histoire yenye imeandikwa na neema ya Mungu. Ongeza tena amena. Ongeza tena amena. Ongeza tena amena. Ongeza tena amena. Andika neno hili. Neema ya Mungu inanikumbusha vitu tatu. Andika mzuri pale. Neema ya Mungu. La grâce de Dieu. La grâce de Dieu me rappelle trois grandes choses qu'il ne faut pas jamais oublier dans ta vie. Neema ya Mungu inanikumbusha vitu vikubwa vitatu vyenye sitasahau mu maisha yangu, sababu vile vitu vitatu vinajenga ushirika yangu ya kudumu na Mungu. Mtu mmoja aseme amen. Mtu mmoja aseme amen. Ongeza tena amena. Ongeza tena amena. Neema ya Mungu inanikumbusha vitu ngapi? Vile vitu vitatu ndio vinajenga ushirika yangu na nani? Na Mungu. Mtu mmoja aseme amen. Ya kwanza, neema ya Mungu inanikumbusha ulikuwaka wapi. Andika bien. Ulikuwaka wapi? Kokote kwe neema itakufikisha, inakwambia Munongo, usisahau ulikuwaka wapi. Ya pili, neema ya Mungu inanikumbusha nisisahau nilikuwaka nani. Neema ya Mungu inanikumbusha nisisahau nilikuwaka nini. Tu étais où? Tu étais qui? Tu étais quoi? On peut répéter une fois. Tu étais, tu étais, tu étais. Pour trouver le complément d'objet direct, on pose la question. On attend de corriger. Ambia mwenzako kama kusoma na mhubiri di. Haleluya. Haleluya. Kokote kwa neema ya Mungu itakufikisha. Juu hauyapaona. Koko vitu uko na visikia tu mu masikio unajiuliza bitakuwaka wala bitakuwaka. Peti mimi niko mbele yako hapa. Nilalaka kukitande tunatiaka makasonga njo bar njo somie. Ndio inakamata somie ya kitanda. Sasa tunageuka, inafaa tugeuke mularanti. Na usigeuke wewe peke. Inafaa unalamusha mwenzako ndio mnalamuka. Ndio mgeuke. Sasa kama uligeuka ukulamusha mwenzako, maana pale unachezesha na we na kitanda nyibote. Mimi no bibi yangu sitakubichika, kitanda ilituangukia mara ngapi? Pa! Mwenzako unatoka msingizi. Ndio ndio kunilamusha sana. Mbavu ilikuwa inaanza luma. Bibi yangu anashimama niko natia makasonga pale. Na pale mimi napiga magoti, mimi napiga magoti na Mungu vraiment. Niko Mkongo mwenye muko miti. Mbao zipo hapa za bei chini. Miti ndio mimi nakosa kitanda vraiment, kitanda, kitanda. Sauti mbali inaniambia Stefano, benye uko na nilomba Habifanane na vyenye kuna kutayarishia. Kisha mimi naambia Mungu, mbona nakufa sivione? Anasema hautakufa. Leo niko nalala kitanda yenye kunaweza lala hapo largeur verticale, horizontale, courbe, parallèle. Na kitatingizika. Mesta kubichika nili kitanda lituangukiaka zaidi ya mara 10. Mimi nilifika fasi kwenye tuko niko na ubiri kusudi nikule, nilikuwa nabebaka sachet mshox. Nikifika kwa Mkristo akinipa bugali, mimi nakunya supu na kamata mboga na bugali, mimi natia msashe na beba kunyumba. Mimi nilikuwa nakatia watoto bugali hivi msashe na kamfupa kalika yao. Yenye nabakia ndio mimi napatia bibi yangu anakula. Mimi pale mimi napiga magoti naambia Mungu, hata sasa nilikuwa mwizi msoko, sikukosa chakula. Leo niko nakutumikia mimi nakosa hata bugali. Nalia. Tena ile sauti inakia nasema, Stefan, vyenye uko unanilomba habifanane na vyenye uko nakutayarisha. Naambia baba, itakia siku gani? Sema vitafika. Nikiruka bila kukuambia utakuwa sababu mimi nakuloga. Mimi namaliza ubiri siku moja pale Buholo, mukani munyumba mwa hivi ya maombi, mimi ndio nilikuwa mhubiri na kiongozi wa maombi. Mimi namaliza ubiri vile ma 11 hivi. Ali, ule mama anasema mtumishi, ngoja usiende. Anaingia mafiga yake analeta sahani ya mboga iko hapo maragi ya kukarangiwa, anakia na kijiko. Anambia papa, kula kwanza njoo uende. Akona mimi natosha kijiko, mimi nakamata sachet, mimi natia mwele maragi. Akaniangalia. Kwanza papa njoo nini? Nikasema na hii nayo itapita mama. Akaingia kuchumba iko natoka machozi, akaleta franga kuuza nama amwa ya bunga. Nikakamata maragi musashe ya kukarangiwa. Na ile franga kuuza sahani mwa bunga, nikafika kuona ile nikauza bunga. Nikapanda mpaka kwangu. Nikakutana watoto walishalala nako banatazimia. Bibi yangu akakamata ile maragi. Atafuta akaongolongola mamianzi kunyumba, kuongola mianzi kunyumba. Akakonga moto. Ile maragi akongeza moma, akongeza mchumvi, akasonga bugali na macho yangu. Yetu akatia kusahani, ingine akacha mchungu mbili ya watoto. Macho yangu niliona watoto yangu, mtoto anakata bugali anapitisha mwele mai, sana tatia mkinywa, anaonesha wenzake. Kakulikia kuna bana maragi banaikunguta. Banakunguta. Sasa kulokota maragi ni kukamata kijiko. Banapitisha mwele mai wa mbegu mbili, wa mbegu tatu. Na macho yangu niko naona. Mimi natatia bugali mkinywa hivi machozi nashuka. Bibi yangu ananipiga kwa nasema usiko nalia mbele ya watoto. Mimi nashimama, mimi naenda mchumba, mimi nakamata essuie, mimi natia mkinywa, mimi nalia, nalia. Ile sauti nakia niambia Stefan, binyoko na nilomba habifanani na binye mimi nakutayarishia. Niko naambia mtu mmoja hapa, hii machozi uko natoka leo njoo ya mwisho, hautatoka machozi tena sawa ile. Mimi nakiambia mtu mmoja hapa, ile kazarau uko napitia leo njoo ya mwisho. Kila mali tukuzarau atakuheshimia, kila mali kukatala atakuitika. Ongeza amena, ongeza tena amena, ongeza tena amena. Mise en garde, ameweza ku mise en garde. Kokote kotakuwa, usisahau vitu hivi. Tu étais où? Tu étais qui? Tu étais quoi? Juu ya nini? Uendelee kuchunga ushirika wako na nani? Na Mungu. Mtu mmoja aseme amen. Ongeza tena amena. Ongeza tena amena. Ile mimi nakwambia, kuko kwa Mungu anaweza kufikisha muneema, unajiangalia, unaangalia kwenye unatoka, unajiuliza ni mimi wala iko mimi. Neema hiyo. Mekokote kwenye Mungu atakufikisha. Usikuwe na français za bongo za kutukana watu. Tuko mamingi hatuwezi vala mapapa. Unaona tu mwenzako anavala kiatu kufunga miguu. Juu akitosha kiatu pale, makucha ile bakiaka. Wewe peko na yua. Ndio unaona tu Mungu aisha kukupigia pasi longe unavala kiatu. Sasa wanaangalia kiatu sema, Mungu anavala kiatu. Mimi peke mimi na kama kiatu. Nikashe makucha. Makucha ile bakiaka zamani kule kuseka. Wako tutosha mafunzo wanatupakana pilipili. Sasa Mungu naye juu ya neema yake ananipiga tu pasi longo nivale kiatu.
Wewe njoo unaona kiatu, mimi na kama kiatu. Hakuna mwanasema amena. Bo hapa kwa mimi nakuwa leo. Huyu mwanamke alinipendaka, niko nabeba mizigo musoko ya Kadutu mushimamo. Niko na lupala hapa ya makese ya sambaza magamba kumabega ya kubeba ko masaki ya mioko ya tubi. Huyu fia akanipenda. Anatoka kwa ananipenda. Hapa leo mimi nakuwa sasa mopao. Hata leo peke ukiniangalia. Siku mimi nafanana mushimamo vraiment. Na wewe peke uniangalie tu. Kila kitu Mungu alishanyorosha. Kisha ndio nilamuke tu busubuhi niambie bibi yangu tu n'es pas de mon niveau. Mungu anaangalia anasema tu as dit quoi? Tu n'es pas de mon niveau. Mungu kwanza anauliza ile français haiko na ya kwa école primaire ni ya wapi? Ni français moya ya Kirega yenye lilogota yenye haina adabu. Je ne suis pas de mon niveau. Uko na niveau gani wewe? Mungu akinitia yako niveau ataona tu illettré, maibobo, mushimamo, mubeba mizigo. Sasa neema ya Mungu imenigonga gonga, imeninyorosha. N'osez jamais d'oublier tu étais où, tu étais qui, tu étais quoi. So natambia bibi yako hauko wa niveau yake. We uko na niveau gani? Tutafute foto yako ya mu 2000. Utakutana ulikuwa oblique. Huyu mwanamke alikala karibu yako na una viato akakusuporte, mukazala batoto munjala. Leo neema ya Mungu inakusukuma fasi, unakuwa na français, je ne suis pas de votre niveau. Toi tu as quel niveau? Ulifika Bukavu hai kwanza. Kuko mapendi sema amen. Ambia wenzako mise en garde. Ambia wenzako mise en garde. Mungu hataki akuinue juu udharau watu. Mungu anataka kuinue mais ubaki mwa ile position. Seigneur, je ne peux jamais oublier là où tu m'as ramassé, là où tu m'as tiré du poussière, na kobatama na makolo na yo. Tata bale bapeti ya Ruvumba, abetisika kama ni kwa Ruvumba tena. Mnami nafanana na Ruvumba beti. Mnasabu kwangu pale nyuma. Siko pale. Bakikwambia ni kwa Ruvumba tutapiga watu wasema iko ya mwisho kusema Mungu kwa Ruvumba. Menjo kwa mimi natoka. Kama kuko banamuke bangiolewaka, en vrai dire hauko muliste. Hauko muliste ya banamuke bangiolewaka. Na kama nakudanganya lomba bwanako ruhusa 22 ungimwe barabara hapo. Kisha uchomoke pale hivi. Utakutana kuko badada bebiko W, bebiko 8, bebiko 5, bebiko 1. Busiku yote balishavala bu makanga dadi, bekunda, beusi, biko na mwanya, biko na mafosete, baneneza. Me busiku yote abana hata kubapatia yambo. Me wei, gisi tu huko na vile huko na vile tu huko, Mungu akakupikia neema ya pase longe, akakupatia Bwana. Kupatia tu bwanako kabizu kadogo, kwambia sheri kamata ibizu. Mwaba bafiuli nionaka kamata tu hayo hata ni ya bongo. Hawezi bifanya. Juu ya nini? Kuko kiburi mwana kwambia hata unginiowaka ningeolewaka. We pima kwanza kutoka mwele bunyumba uone. Uone kama hata wayambo hautamupata. Hakuna mtu anasema amen. Tu étais, tu étais, tu étais. Hakuna mtu anasema amen. Ambia mwenzako kwa atterrissage. Ambia mwenzako kwa atterrissage. Neema ya Mungu inanifundisha discipline tatu. Neema ya Mungu inanifundisha, inaniapprendre trois disciplines de vie. Dis à ton voisin, discipline de vie. Discipline de vie. Mtu mwenye hata kosaka kibali kote kotafikaka, hata bayu lugha yako batakwambia kala. Kote kotafika mwa hii dunia, Hata bayui kabila yako, abayui lugha yako, watakwambia ikala. Mimi nimetembea mwinchi za banglophone na siyo anglais. Mu anglais mimi na tu lugha moja, yes, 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 yes. Mimi nimefanya mikutano na bazungu, ndio wananikamatia na hoteli, biko nanipatia menu ya mu anglais, na mimi niko naandikia anglais, niko naandika français yangu mu telefone, mimi nabapatia bana interprète. Kuko discipline tatu yenye tafanyaka kote utafikaka, banakwambia ikala. Neema ya Mungu inanifundisha discipline ya kwanza: je ne veux pas être la répétition des échecs de mes parents. Andikele bien. Première discipline yenye neema inanifundisha, mi sitaki nikuwe marudio ya kushindwa ya bazazi yangu. Kama babangu alishindwaka, mie katika neema ya Mungu sitashindwaka. Kama mamangu alishindwaka, katika neema ya Mungu sitashindwaka. Kama mkubwa wangu alishindwaka, mie sitashindwaka. Sema amen mara tatu. Hata Mungu alikuchagula mufamia ba polygame, we hautakuwaka polygame na batoto wako habatakuwaka ba polygame. Nikikuwa fasako nikisema amen. Je ne veux pas être la répétition des échecs de qui? Deuxième discipline, je ne veux pas être esclave du péché de ma famille. Gusa mwiko karibia kumwambia unatoka mfamili gani? Petit yangu, kuko famille unaweza fungula macho unaangalia hivi. Unaangalia babako, unaangalia na mamako. Unaambia Mungu, ungeniulizaka singizaliwa mwa hii famille. Mais Mungu akukuulizaka. Mais sa Mungu anakuchagula mwa ile famille, anakuambia kwa hii neema mimi nakuchagula wewe usikuwe punda ya zambi ya jamaa yako. Tuko na mafamili kuna mazambi yabo. Kuko famille kuna zambi ya bulevi, ingine zambi ya busharati, ingine zambi ya bwizi, zambi ya kupigana, zambi ya bulozi. Makati neema ya Mungu inakuchagula, inakumettre kando hivi, maana yake inakwambia nini? Wewe usikuwe mtumwa, usikuwe porteur wa zambi ya familia yako. Mwenye atakuona akuwe nasema hivi, eske huyu haikuwa mwele famille? Nini wa mwele famille? Mbona bafanane? Ndio neema ya Mungu ilinitosha quelque part. Mtu mmoja aseme amen. Ongeza tena amen. Ongeza tena amen. Ya mwisho, sitaki nikuwe mwanzilishi wa laana ya watoto yangu. Je ne veux pas être la source des malédictions de mes enfants. Parmi les choses à refuser en Jésus-Christ, à travers la grâce que Dieu m'avait donnée, moi, Munongo, je ne veux pas être la source des malédictions de mes enfants. Ambia mwenzako, fungula macho uangalie bien. Bafie ine mushimame. Bafie ine mushimame. Bafie ine bashimame. Abiko. Bafie ine mushimame. Mkuye hapa mbele. Ba garçon sita mushimame. Mkuye hapa mbele. Nataka kila mtu angalie hii. Ba garçon sita, bafie ine. Mkuye mbio mbio. Nataka gusa mwenzako angalie mzuri. Troisième discipline, je ne veux pas être la source des malédictions de mes enfants. Tia mkono, geuka hivi. Tia mkono kulibega mwenzako. Sawa wanafunzi pale. Wewe kuya. Ingia. Ingia, ingia. Wewe ingia. Wewe ingia. Wewe ingia. Tia mkono kwa mabega mwenzako. Tia mabega kwa mkono kwa mabega yangu. Kila mtu angalie. Angalie. Neema ya Mungu inaniambia hivi. Munongo, ne soyez pas la répétition des échecs de qui? De tes parents. Deux, ne soyez pas l'esclave du péché de ta famille. Trois, ne soyez pas les commanditaires, les débiteurs, Les genèses, la source des malédictions de qui? De tes enfants. Kila kitu unataka fanya, angalia kwanza nyuma yako. Batoto yangu batabénéficier nini mwibi mimi natafanya? Kila kitu unatafanya, angalia hizi nyota zenye Mungu alikupatia. Waza hivi mimi natafanya, huyu garçon wangu atafaidia amo? Benye balijitenga na zambi, habakujitenga na zambi juu balikosa occasion. Bapapa niko wa mubaya hivi unaniona hapa vraiment. Bapapa niko wa mubaya. Mbona munijibi? Bapapa niko wa mubaya. Uko siri hivi unaniona hapa tu. Mimi nasimama pale ku ISP nitie fieli tu atanikatala. Nao kwanza ya mweupe. Kisha uangalie koti mimi navala. Atanikatalia nini? Mimi najua sema niko na upako. Benye balijitenga na zambi habakukosa moyen, habakukosa occasion. Mais quand je regarde derrière moi et je vois mes enfants, moi-même je prends la décision de s'abstenir pour donner à mes enfants la grâce que mes parents ne m'avaient pas donnée. Unaweza patia watoto yako benye bazazi yako habakukupaka. Unaweza fikisha watoto yako kwenye wazazi yako habakukufikishaka. Mimi nasema unaweza fikisha aba watoto kwenye wao kufikaka. Usikuwe kaburi ya watoto yako. Kile kitu unatafanya waza, watoto wangu batabénéficier nini mwa hii?